Mimi naitwa Kansa Mohamed Mbaruku, ni mkazi wa Tabora, kata ya Mpela. Mwaka 2012 binti yangu alikuwa anaitwa Tausi Kansa. Alikuwa ni mfanyakazi katika mgodi wa Bulyanhulu, Kakola, Kahama.
Firstborn wako.
Akaniambia bwana, leo mimi sitaki chochote bwana. Alafu nataka unitoe nje pale, unisaidie nitoke nje, maana yani kutembea nashindwa. Ikibidi unibebe.
Wakati huo alikuwa mzima anaweza kutembea.
Yani ile simu ile ya jana, kuanzia tu ile simu mwili akawa kaishiwa nguvu. Kumbe vile sasa pressure iko juu. So pressure ikiwa juu mwili unaishanga nguvu. Sasa mimi sijui kwa sababu si hana pressure. Sasa kumbe vile yale maneno yale yamemfanya pressure imeenda juu. Kaambia huwezi kutembea. Basi ngoja basi nitoe kiti nikaweke pale, na sasa nataka nikaote jua. Nikamwambia na dawa utanywea pale pale na mimi ndo nitakupa mwenyewe leo dawa. So nasikia hutaki wewe. Mimi sinywi rafiki yangu, wewe si wewe kazania tu, lakini wewe utaona leo mimi sili chochote leo. Nikamwambia haya. Nikatoka nikachukua kiti plastic chair, nikatoka nikaiweka pale nje. Nilivyorudi sasa niende nikambebe. Akaniambia baba nimeahirisha kutoka nje. Kwa nini? Nikamwambia mizali umeshatia nia, wewe twende tu. Ukapate na vitamini ya jua. Hapana. Mimi bwana, mimi hapana. Mimi nimeahirisha. Nikamwambia hamna, twende. Nikaenda sasa kitandani sikalala. Nikamuinua hivi. Nilipomwona baba usinitoe nje, akawa mkali. Nikamwambia hamna, utatoka tu nje. Basi wakati nambeba hivi nimemshika mkono mmoja mgongoni na mwingine nimemshika hivi, yani kama mtoto hivi. Akaniuma hapa. Tena na alama mpaka hii hapa, sijui iko wapi. Akaniuma hapa hii. Jino mpaka likanitoboa hapa. Nikamwambia lakini wewe utatoka tu. Sasa mimi akili yangu kwamba atoke nje nikamnyoshe dawa. Basi nikamtoa nje, nikaja akasema umeng'ang'ania hivi. Haya, shauri yako. Ila usiondoke. Nikamwambia sawa.
Ukajua hataki kurudia dawa ili anywe, anataka aendelee kukaa pale.
Sasa nilivyomuona nikamwona anazidiwa. Mamake akasema mbona anaishiwa nguvu huyu? Tumpeleke hospitali. Basi. Sasa mimi wakati huo nilikuwa na kigari fulani hivi, nilikuwa natumia cha chama cheusi hivi, gari kiskudo hivi. Nilikuwa nimepewa. Sasa nilikuwa na kilaza mjini huko. Basi nikapigia dereva simu nikamwambia lete gari, akaleta gari, nikachukua nikambeba nikamtia kwenye gari. Nikampeleka Kitete. Alikuwa hapo dokta mmoja anaitwa Dr. Anzuruni, ni marehemu sasa, alikuwa rafiki yangu. Alikuwa anakaa cheo huko. Akaniambia vipi tena Mbaruku? Nikamwambia mtoto bana. Sasa walivyokwenda kumpima pressure akakuta iko 240. Akasema huwa ana pressure huyu? Nikamwambia huwa hana. Mbona imepanda namna hii? Kuna kitu gani kimetokea? Hebu nieleze mama. Sasa yeye mama mtu akawa anasema tu mimi hata sijui bwana. Yaani naye kashachanganyikiwa sasa. Na mtoto mtu anasema mimi sijui. Mimi nikamwambia daktari twende ofisini huko. Nikaenda nikamueleza yale yaliyotokea jana.
Kwa pressure ndio uende kwa imepanda tangu jana.
Tangu jana akasema hii tangu jana tu alivyosikia alivyoanza tu kulia pale pressure ilipanda na ndio maana aliishiwa na nguvu kuanzia jana. Mngejua tangu jana ile ile mngemleta. Lakini sasa imepanda sana. Umeona? Akasema sasa hiyo nguvu hiyo sijui kama atakuwa haijampiga stroke huyu. Akaja sasa na kisindano fulani akaanza kumchoma kwenye mkono wa kulia. Akasema mbona mimi namuona kama ana stroke huyu? Asikii. Na mguuni asikii. Akasema bwana hii sasa imekuja stroke. Kwa hiyo sasa hivi una kazi nyingine mpya tena imejitokeza. Basi akasema sasa tu na malaria alikuwa nayo 6. Akasema tuitibu kwanza malaria, mwekee quinini 3 drip, alafu ndo tuishushe hiyo pressure. Hivi hivi haiwezi kushuka kwa sababu ana malaria. Basi wakaishusha, wakamtibu ile pressure nini malaria. Baada ya hapo wakamchoma sindano sijui na vidonge zile nini za kushusha sasa BP. BP ikashuka.
120, akasema hii sasa yuko vizuri. Akaanza kuongea.
Ila huku
Hawezi kuinua mguu na mkono tena, yuko hivi. Na mdomo kama umeenda upande kidogo. Basi tukapewa ruhusa. Akasema sasa huyu aende akapate dawa zile za kuchua zile za kisuna. Na dawa zake aendelee nazo. Basi tulivyorudi nyumbani, kuna mdogo wangu yuko Sikonge, mtoto wa mjomba wangu, ni mwalimu wa shule moja kwa inaitwa Mlogoro. Akaniambia kuna mzee mmoja huko anatibu sana mambo ya stroke, viharusi, sio na nini na nini na nini. Kwa hiyo mlete. Nikamchukua tena kwenye gari asubuhi, nikampeleka kule. Akaniambia baba wewe unahangaika mbona sana? Wewe bwana ungeniacha tu. Nikamwambia hamna. Tukaenda kule. Tukafika kule tukatibiwa siku ile, akachuliwa madawa, maji ya moto, sijui vitu gani na madawa mengi ya kuchua tukapewa, jioni tukarudi. Asubuhi yake tukashinda tu vizuri, akanywa zile dawa, tukamchua nini nini. Siku iliyofuata akaniambia baba sasa leo usiondoke. Sina kwambiaga kila siku naona utani, sasa leo usiondoke. Sinywi dawa, sinywi chochote leo. Nimeenda mle chumbani kumsalimia chumbani kwake asubuhi ili ni naondoka. Akaniambia kaa hapa, kaa hapa. Nikakaa hivi, akanishika na ule mkono wake ule mzima wa kushoto hivi. Akanishika mkono hivi. Tukawa mimi si nimekaa hivi, kichwa chake hichi hapa. Kanishika hivi, tumeshikana hivi mkono. No. Basi tumeongeaongea pale kidogo, baadaye akaacha kuongea. Nikamuuliza vipi? Akawa anaitikia tu kwa kichwa sasa. Kama anakataa kitu anakataa kwa kichwa, kama anakubali anakubali kwa kichwa. Mwisho akanianga.
ukiongea na kusikia.
Nikimuuliza kitu kama ana cha kukataa anafanya anakataa kwa kichwa. Haongei. Nikamwambia vipi unajisikiaje? Mbona uongei? Anatikisa tu kichwa hivi. Afu anaguna. Anafanya basi. Basi tulikaa mle, mama mtu akawa, nikamwambia utayarisha hizo dawa na ule uji na nini na nini. Madawa yameshakuwa mengi ya kuchua, sijui sasa yale ya kansa ya nini. Yes. Baadaye nikaona akanibana mkono kwa nguvu hivi, ule mkono wake akanibana yani kwa nguvu hivi. Si tumeshikana hivi, yani hivi. Akanibana hivi mpaka mkono unatetemeka. Alafu akaniachia. Kashusha na pumzi. Sasa mimi kwa sababu nimeshaona watu, nimemuuguza mzee wangu, nikawa nimeshaona.
Ukaelewa.
Na macho akawa sasa anaangalia tu hivi. Akawa amefariki tayari. Basi mama mtu kidogo akasema nilete humo ndani, nikamwambia subiri kwanza huko huko. Nikampigia simu mama mkwe, bibi yake alikuwa wanaelewana naye sana, mzaa mama yake. Nikampigia simu, basi akaja. Alivyokuja sasa yule mke wangu akaona tu mbona mama yake kaja tena? Kuna nini kwani?
Ghafla tu
Mbona kaja vipi? Sema baba kaniita. Na yeye sasa nikawa namzuia. Alivyoingia mle ndani nikamwambia bwana mjukuu wako ameshaondoka. Basi nikampisha mle, basi ndo mke wangu akawa kajua. Basi kaanza makelele pale ya kulia na nini. Basi ndio taratibu za mazishi zikafanyika. Sasa kule taarifa zikawa zimefika kule.
mgodini
Kuna matangazo kwenye blackboard. Kuna matangazo, lile la matangazo likawa limetandikwa, limetangazwa. Yeye alikuwa, unajua yeye alikuwa ni mcheshi sana. Wakawa wamebandika matangazo kwamba tunasikitika kwa tangazieni mtumishi mwenzenu fulani bini fulani amefariki. Mazishi yatafanyika kesho Tabora kwao. Basi yule kaka yake sasa Mohamed alikuwa yuko kule site kule, wakaenda kumfuata, ndo akaanza kumpa pole nini, pole ya nini, ndo akamwambia bana dadako nenda kasome pale. Nenda kusoma akakuja. Basi si hawaruhusiwi kuingia na simu mle. Basi baadaye akaenda kuchukua simu yake na akakuta message zile mimi nimeshamwandikia. No. Basi kaandaliwa safari akaja. Sasa yule kijana sasa wakamuita wenzake, ndugu zake Wachaga wenzie.
akiwa ashaachishwa kazi.
Wale wenzake bado wanafanya kazi, wakamuita, wakaanza kumpa pole pale, wakawa wanaenda kumpa pole pale nyumbani na nini, wakampa hela kwamba aje mazishini. Akaondoka. Sasa alivyoondoka sijui kama alikwenda Kahama tu au alikuja mpaka Nzega au alikuja mpaka hapa sijui.
Lakini huku akawa hakufika. Baadaye siku ya tatu yake akaonekana tena karudi. Unaona, akasema hivi, nimefika Tabora lakini nimefika msibani nikaambiwa bana wewe huyu hapa kwao na Tausi hapa wamekuchukia sana, watakufanyizia kitendo kibaya sana, ondoka. Kuna mtu eti msamaria mwema akaja akanibonyeza. Kwa hiyo mimi nikawa nimeondoka. Kwa hiyo sikushiriki mazishi. Yaani anadanganya sasa. Basi mimi nikasema achana naye huyu, kama mtoto tushapoteza na nini, achana naye. Basi sasa baadaye mimi wakaniambia kwamba nifuatilie stahiki zake za kazini na nini.